Unaambiwa aliyeumba mapenzi hakuwahi kusema kama kuna maumivu. Ebane, mzigo unakwenda kwa jina la Yataniua, ni ngoma ya kwake Mbosso Khan Mbosso Mshedede akiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa hatumzungumzii Burna Boy, hatumzungumzii Wizkid, hatumzungumzii sijui Davido, wala hatumzungumzii sijui nani, tunamzungumzia DIAMOND PLATNUMZ. Ukisikia tunasema nguli wa muziki wa Bongo Flava, basi jua namzungumzia DIAMOND PLATNUMZ. Ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka ambayo kwa wale watu ambao washawahi kuumizwa na mapenzi, inafikia muda sasa unasema mi kuliko kuendelea kung'ang'ana na mapenzi basi bora nifanye vitu vingine, haya mapenzi yatakuja kuniua. Kwa hiyo mtu unaamua kufanya vitu vingine, kutafuta fedha, kuwe fun na vitu vingine kama hivyo, ila unaachana kidogo na hiki kidude kinachoitwa mapenzi. Hayajawahi kumwacha mtu salama. Bonge moja la ngoma, by the way. Siko hapa kukujuza au kukuonyesha kionjo cha ngoma hiyo. Niko hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea right now baada ya DIAMOND PLATNUMZ kuvujisha ngoma hiyo. Cause yeye ndio aliyetease ngoma hiyo. Mbosso alitease ile ya kwanza inaitwa Huyu Hapa, ni ngoma fulani hivi ya mapenzi. Zari the Boss Lady na mpenzi wake mpya right now pia wameitumia ngoma hiyo kuonyesha hubalao. Kwa wale ambao wako ndani ya Mababa Zito, basi ile ngoma itakuwa mahususi kwa ajili yenu. Bonge moja la ngoma, nisiwadanganye, mimi pia imenivutia. Ni ngoma fulani hivi kama inaenda kwenye urumba hivi, inaenda kwenye usukusi hivi na inaingia ingia huko Kongo alafu inakataa. Lakini Mbosso ameimba mapenzi humo ndani vilivyo. So hii Huyu Hapa pamoja na Yataniua ni ngoma kali sana. Kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni baada ya DIAMOND kutease ngoma hiyo, response ya watu, I mean mashabiki kwenye ngoma hiyo. Huwezi amini ngoma haijatoka, lakini huko TikTok watu zaidi ya 60,000 na zaidi huko wamejirekodi wakiimba wimbo huo pamoja na kucheza ile Yataniua pamoja na Huyu Hapa. Watu wengi kweli kweli. Ndio kitu ambacho kimenishangaza zaidi. Kwa upande wako wewe, ngoma gani hasa imekukosha zaidi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.